Kwisha lini? Maana leo wanaitisha maandamano, wako ndani ya magari, familia zao hawapo, wana mishahara na serikali ndio inayowalipa, wako na insurance ya kulipa mahospitali na walinzi, lakini vijana vifua wazi, wengi wamefariki, wengi wanafariki, wengine saizi wanatapatapa wakipigania maisha yao, na wengine wamezikwa, hatukujua wamezikwa wapi.
Ndio.
Tutafanywa hivi vijana mpaka lini?
Naam. Vijana watifanyiwa hivi mpaka upumbavu utakapotoka kwenye akili zao, kwa sababu leo nimezungumza katika msikiti wa Nairobi West na nilipoangalia masala haya, mimi nimeangalia kwa masala ya misingi ya kidini.
Naam.
Mwenyezi Mungu anatuambia fama asabakum fabima kasabat aidikum, yanayotupata leo sisi, kinachoturamba sisi wa Kenya leo ni kile tulifanya sisi wenyewe.
Naam.
Sisi wa Kenya ni watu wapumbavu sana. Uwa tunapokwenda ndio tunapokwenda katika uchaguzi, Wakenya wengi, baadhi yetu wa Kenya, tunapoingia katika kwenda kupiga kura, huwa ni kama labda tumerogwa, hatujui tunafanya nini.
Tutumie lugha kidogo maana usitutie katika kundi moja na sio msimamo wa kituo. Naam. Naam.
Mtu anakudanganya kitu na una hakika huyu alinidanganya si mara moja, si mbili, si kumi. Kwa hivyo unafikiriaje huyu mtu alikudanganya mara 10, mara ya 11 atakwambia ukweli?
Naam.
Kwa hivyo lazima vijana wabadilike.
Naam.
Tunapokuja katika kuchaguana siku zote katika nchi ya Kenya, mimi nasema ukitaka kuchaguliwa leo, mimi nikitaka kuchaguliwa siwezi chaguliwa na kijana yote, lakini nikiweza kubaka mwanamke na niende kotini na nitoke, niue mtu wa risasi, nipige.
Naam. Naam.